Movie inaanzia mnamo mwaka 1939 huko Texas nchini Marekani. Hapa tunakutana na huyu bwa mdogo wa kuitwa Bernard Garrett ambaye alikuwa ni msafisha viatu, yaani shusheni katika hili eneo la benki, na alikuwa analipwa kiasi kidogo sana cha fedha, lakini hakujali. Kipindi chote anafanya kazi alikuwa anasikiza kwa umakini mazungumzo ya wafanyakazi katika hii benki, pia na kurekodi katika kitabu chake cha kumbukumbu. Aliamua kufanya hivi ili aweze kupata maarifa kuhusu uendeshaji wa benki, kwani alikuwa na ndoto siku moja aweze kuwa mmiliki wa benki. Siku moja baba yake akapata kutambua ndoto ya mwanawe kuwa anatamani kuwa the banker, lakini alimwambia kuwa ndoto zake haziwezi kutimia kamwe, kwani kwa wakati huo watu weusi walikuwa hawana thamani mbele ya watu weupe. Baada ya kupita miaka 15, hapa nazungumzia mnamo mwaka 1954, Bernard amekuwa mtu mzima nao na anamiliki familia yake, mke wake Eunice na mtoto wake mmoja wa kiume. Aliamua kufunga nao safari mpaka Los Angeles, ambapo huku ubaguzi wa rangi haukuwa mkubwa kiasi hicho. Hivyo aliamua kwenda Los Angeles kwa ajili ya kufanya biashara. Na huku Los Angeles alifikia nyumbani kwa mjomba wake, na usiku akazungumza na mke wake na kumwahidi kuwa soon as possible watapata makazi yao ya kudumu. Alianza harakati za kutafuta nyumba katika maeneo yale, lakini hakufanikiwa, kwani kwa wakati huo watu weusi wengi hawakuwa wanaishi katikati ya mji, hivyo wazungu walikuwa wametawala katika maeneo yale. Siku moja kipindi anatembea na mke wake, walikutana na nyumba iliyo na mazingira mazuri na waliyapenda. Hivyo Bernard alifunga safari mpaka kwa mmiliki wa ile nyumba ambaye anaitwa Patrick Barker. Kipindi maongezi yanaendelea kati ya Patrick na Bernard kuhusiana na issue ya nyumba, Patrick hakuonesha dalili za kukubali kumpatia Bernard nyumba, kwani kwa wakati huo wazungu hawakutaka kabisa mtu mweusi kumiliki nyumba katikati ya mji. Lakini kabla hajaondoka, Bernard alitazama pembeni na kuiona kalenda ya meneja wa benki katika huo mji. Hivyo wazo lilimjia la kwenda moja kwa moja benki kukutana na huyo meneja ili azungumze naye, huenda atakubali ombi lake. Alifika mpaka kwa sekretari wa meneja, lakini sekretari alimbagua kutokana na rangi yake na hakumpa nafasi ya kuonana na meneja kwa wakati huo. Aliamua kukaa nje kwa masaa kadhaa kumsubiri meneja, na baada ya kutoka meneja hakumpa ushirikiano wote kuhusiana na shida yake. Usiku wake Bernard anapokea simu kutoka kwa yule mmiliki wa nyumba Mr. Patrick, na anamuuliza kuwa je, ametumia jina lake katika kusolve shida zake. Bernard hakuwa na majibu zaidi ya kuomba msamaha tu, na hatimaye Mr. Patrick alikubali ombi la Bernard na kumpatia nyumba yake. Pia alimdhamini mkopo kwa mara ya kwanza benki. Bernard baada ya kuhamia katika makazi yake mapya alifuatwa na polisi na kuulizwa juu ya umiliki wa hii nyumba. Bernard alionyesha mkataba wa ile nyumba, hivyo polisi waliamini na kuondoka zao. Pia Bernard alimshawishi mmiliki wa hii nyumba kuwa waweze kufanya biashara kwa pamoja, yaani waweke hisa kila mmoja ili waweze kununua nyumba nyingi na waweze kukodisha. Pia Mr. Patrick hakuwa na kipingamizi kuhusiana na hii biashara, hivyo walisaini mkataba wa 50 kwa 50 katika umiliki wa hii biashara. Kwa kipindi kidogo walichoingia katika mkataba, biashara yao ilizidi kutanuka, hivyo walipata faida zaidi na zaidi. Mafanikio yao yalikuwa makubwa zaidi kiasi cha kumiliki nyumba nyingi pale mjini. Lakini baadaye Mr. Patrick alipata maradhi na kufariki, hivyo mke wake Mr. Patrick alitaka achukue mali zote za mume wake, hivyo alimwambia Bernard kuwa atampa asilimia 25 tu mbele ya mahakama. Ombi lilipitishwa moja kwa moja kwa kuwa yeye alikuwa ni mzungu. Bernard hakukubaliana na yale maamuzi, aliamua kwenda kwa yule meneja wa mwanzo ili atoe ushahidi kuhusiana na hili, lakini yule meneja aliendelea kumbagua tu aise. Kipindi amesimama yuko disappointed katika hili jengo, alitambua kuwa hili jengo lina contain benki tofauti tofauti, hivyo naye akapata wazo kuwa achukue apartment katika hili jengo ili kumwezesha kupata hisa katika hizi benki, pia aanzishe kampuni yake. Moja kwa moja aliamua kufunga safari mpaka kwa Joy. Huyu alikuwa mfanyabiashara mweusi aliyekuwa na utajiri kiasi, na alimweleza kuhusiana na issue yake ya kupata chumba katika lile jengo, lakini Joy alimweleza Bernard kuwa hawezi kufanikiwa kwa hili, kwani gharama lile jengo lilikuwa ni kubwa, pia watu weusi hawapati nafasi katika hiyo sehemu. Lakini mwishowe alikubali kushirikiana naye kwa pamoja. Waliona njia nzuri ya kuingia katika hii biashara ni bora wamtumie mzungu mwenzao kama kivuli kufanikisha mipango yao. Hivyo walikutana na huyu mzungu wa kuitwa Matt ambaye maisha yake hayakuwa mazuri kihivyo. Wanaanza na kumfundisha tabia za kitajiri kama vile kucheza golf, namna ya kuongea, uwezo wa kufikiria katika mahesabu. Hii itasaidia kufanikisha katika lengo lao. Baada ya muda, Matt anapata uwezo mzuri wa kucheza golf. Hii ilimsaidia kukutana na mmiliki wa lile jengo la benki katika viwanja vya golf. Hivyo anafanya mazungumzo na kuweka appointment ya biashara. Siku inayofuata Matt anafika ofisini na kuonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza biashara. Mmiliki wa jengo anafurahishwa na uwezo wa kijana, hivyo anampa nafasi ya kuingia katika jengo lake. Lakini ukumbuke hii ni njama kati ya Joy na Bernard kuingia katika hili jengo. Wanafanikiwa kuanzisha biashara ya umiliki wa nyumba pamoja na uuzaji wa nyumba pale Los Angeles. Hii ilisaidia kwa watu weusi kupata makazi maeneo ya uzungu kwa asilimia kubwa sana. Na mnamo mwaka 1963 Bernard anaamua kurudi nyumbani kwao Texas kwenda kuwasalimia. Huko anakutana na baba yake na kumpongeza juu ya mafanikio aliyoyapata. Siku moja alipita na mwanaye katika ile mitaa aliyokuwa anafanya kazi kipindi yuko mdogo, na alikutana na mtoto mwingine naye akiendelea kufanya kazi ile ile ambayo aliyokuwa anaifanya kipindi yeye yuko mdogo. Hii ilizidi kumuumiza na kumtia majonzi. Aliamua kumshawishi Joy tena kwa mara nyingine waweke hisa katika hii benki ili iweze kuwasaidia watu weusi katika ile eneo. Mchongo ukawa tena ule ule kwa Matt aende kufanikisha deal kwa mara nyingine. Hivyo alifanikiwa kupata hisa katika hii benki. Hii ilisaidia kwa kiasi kikubwa watu weusi kupata makazi katika maeneo haya, pia wakaweza kupata ajira. Kwani Joy na Bernard walikuwa wanakopa pesa nyingi ili waweze kuwasaidia watu weusi katika maeneo yale. Huku Florence ambaye alikuwa ni mtoto wa mmiliki wa ile benki anagundua kuwa hisa zipo chini ya Bernard na Joy na sio Matt. Hivyo anafika nyumbani kwao na kueleza kuwa umiliki wa hisa katika benki yao utakaguliwa na benki ya dhamana baada ya mwezi mmoja. Baada ya kuondoka Florence, hapo ndipo Bernard, Joy na Matt wajadili kulihusu hili. Matt anatoa wazo kuwa wainunue Main Bank na wahamishe mikopo yote kwenye benki hiyo ili waepuke kufungiwa, kwani walikopa madeni mengi kuwasaidia watu weusi. Lakini Matt anafanya makosa mara baada ya kumtumia mwanasheria wa Florence kusaini mikataba kuhamisha madeni yote. Hivyo anasaini mkataba pasipo kuusoma, na huku mkataba ukiwa umeongezwa madeni mengi zaidi. Florence aliamua kufanya hivi ili wao tu wabaki kuwa wamiliki wa hiyo benki na sio watu weusi. Hatimaye Joy na Bernard wanakamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kutumia vibaya pesa za benki, pia na kula njama ya umiliki bandia wa hiyo benki. Na baada ya kifungo kuisha, wanatoka wakiwa wamepoteza kila kitu, lakini ikiwa imebaki nyumba moja tu ambayo iliandikwa jina la mke wake Eunice. Hapo ndipo unakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa The Banker. Mwisho wa filamu tunaonyeshwa kuwa juhudi za Bernard na Joy zilikuwa muhimu katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi katika huo mji wa Los Angeles na Texas. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG. Tukutane katika video nyingine. Ciao.